Mara hii kamishna mchezo Ali Mkomwa kutoka Pwani anaingiza timu zote mbili, wenyeji wakiwa ni Young Africans, mabingwa mara nyingi zaidi wa soka la Tanzania kwa maana VPL mara 27, wakifuatiwa na watani wao wa jadi Simba mara 20. David Molinga wao mwita Falcao Zibak, fasi ya Congo, jitu la miraba minne, unaweza ukasema chibonge mwepesi. Falcao David Molinga ana torti pale. Mkwara ni mzito sana kwa Polisi Tanzania, maafande hawa na wao ndio wanaoanza kusalimia wenyeji wao wa mpambano huu Young Africans. Juma Abdul Jafari Mnyamani, mwamuzi wa mchezo huu anatokea mkoani Singida, anaitwa Abdallah Mwinyi Mkuu. Line 1 ni Makame Mdogo, line 2 ni Joseph Pombe kutoka Shinyanga. Mezani pale ni Hamisi Changwalu wa hapa Dar es Salaam. Kevin Patrick Yondan Cotton Juice akizungumza na Lamine Moro. Walinzi wawili wakati wa Yanga ambao kama kawaida wamekuwa na ushirikiano mzuri, lakini juu kiungo cha juu atakuwa ni Abdul Aziz Makame Bui, Marashi ya Pemba na Zanzibar ama Unguja kule, na juu yake zaidi ambaye anategemewa kuchezesha simu ni Faisal Salum Fei Toto Abdallah. Vijana wawili kutoka Zanzibar, Sadney Urikhob Hotej bila shaka atakuwa mbele kule na David Molinga, Juma Balinya pamoja na Mrisho Ngasa nao wakianza leo. Ditram Adrian Nchimbi na Marcel Bonaventure Kaheza wakisimama katika safu ya ushambuliaji wawili kule juu. Baraka Gamba Majogora akicheza kama kiungo mkabaji, juu yake Hassan Nasson Maulid, Selemani Matola zamani akicheza Simba alikuwa anaitwa Veron, akifananishwa na nyota wa Argentina Sebastian Veron. Hujambo Dar es Salaam, hujambo Tanzania, assalamu alaikum popote pale ulipo. Karibu sana katika matangazo moja kwa moja uwanja Uhuru, Dar es Salaam, jiji la maji chumvi, Yanga na Polisi Tanzania. Tunao nafasi ya kushuhudia kipute hiki. Halfan Ngasa Anko enjoy soka anapenyeza pasi nzuri sasa kumtafuta Juma Abdul, anaimimina ndani kule katika nafasi Ngasa, mwamba wa ziwa Victoria, yeye husema enjoy enjoy soka, naita njoni, anachinja na kata mayenu kwa mbali, ile ni sema yenu ile. Mrisho Ngasa anawarejesha katikati Polisi Tanzania akisema goal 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 goal. Vijana wa Polisi Tanzania macho amewatoka, masikio yanakerwa kabisa na kelele za wananchi hapa. Bahati mbaya kukerwa hakuna password. Juma Abdullah kajaza maji matamu kweli kweli, good control. Ngasa amepiga ile fantastic sensational touch, ila ni touch ya paradise. Good control, mwamba wa ziwa Victoria. Wachezaji wakamwambia mjomba, wewe ni legendi, legendi, legendi. Ngasa moja, Yanga moja, Polisi Tanzania sifuri. Papa fasi ya Kongo, Papa Mwinyi Zahera akiwa ametulia zake kule juu ya jukwaa. Amesimamishwa mechi tatu huyu. Ameisonsoa pasi lakini imekataa ile. Ditram Duma Nchimbi. Ditram Nchimbi nje. Kambia rushe wapi? David Molinga. Kwambia upigwa kuelekezwa Young Africans. Bao ni moja. Huu ni mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania 2019-20, mechi ya pili kwa Yanga, mechi ya tatu kwa Polisi Tanzania. Molinga mwamuzi anasema ametumia mabavu zaidi. Jaribu kwenda bado ya Asin Mustafa. Kaheza. Kaheza tena anapenyeza ile. Ditram Nchimbi. Andrew Raymond amepiga juu ya lango la Metacha Mnata. Alikontrol kwa mguu wa kulia akaachia kombora kwa mguu wa kushoto, lakini ni juu ya crossbar.
Ngasa Anko mwamba wa Ziwa Victoria, enjoy soka, anamwekea Mnyamani Juma Abdul, free kick eneo zuri kabisa lile. Kadi ya njano kwa Yasin Salum Mustafa. Simon Sirro akiwa ametulia kuangalia timu yake na muhusu hii, yeye ndio mkuu wa jeshi la polisi Tanzania, na tayari mpaka sasa wameshaning'inizwa 1-0 na ni free kick. Juma Abdul aliingia, Yasin Mustafa. Haya, twende. Juma Abdul Jafari Mnyamani anaweka ndani kule, Kevin Patrick Yondan, Pato Ngonyani, walikuwa mpira ule ambao umepigwa na Kevin Patrick umeenda kumpiga Pato Ngonyani. Alisikilizia kwanza kuhakikisha wanaondosha, kwani shuti lile kali njiani. Yasin Mustafa jaribu kuweka nane kule katika nafasi ile, Raymond Andrew Chamungu anashindwa kufanya vitu, ilimiminwa na Yasin Mustafa kwenda juu kupiga kichwa ambacho kimekwenda nje. Selemani Matola anauliza vipi? Sabilo Lamine Moro anamwachia golikipa wake Mechata. Mwamuzi asema amedaka nje ya eneo lake. Moja kwa maana quick kutafuta engo ya mbali ama ya karibu. William Lucian, mpira utabaki juu, utabaki mawinguni. Matangazo ya moja kwa moja. Duma, mwamuzi asema amechezwa foul. Bui yule Abdul Aziz Makame. Raymond aliruka kiunzi kile, Makame akaenda kumvaa ule mkasi wa Juma Abdul mkosa Raymond. Ni free kick sasa, yuko pale Yasin Salum Mustafa. Lucian amemwachia Yasin Mustafa. Molinga ndo akaugusa wa mwisho, kona kwa Polisi Tanzania. Vijana wa Polisi Tanzania wanaliteka kwa muda sasa lango la Yanga. Washaanza kona fupi, Marcel Bonaventure Kaheza, mpira uko pale pale. Mwamuzi asema hakuna. Nchimbi Ditram Adrian Nchimbi anamwambia doze doze ndenge nini? Uliona wapi polisi wakatekwa na wananchi Yanga? Mwananchi anaanzaje kumteka polisi? Wamerejea uwanjani wa kilevo scoreboard 1-1. Mashabiki wachache wanakera kweli kweli na tarumbeta, wananchi nao wanapokea zamu kwa zamu hii. Ali Abdul Karim Ali Sonso anashangaa nione wapi. Abdul nao anashangaa, tazama hii. Kaheza Bonaventure akaweka ndani kule, ndani akacheza kama scorpion kick, ikakata Nchimbi akatandika chini chini. Metacha mtafa nini? Tafadhali Metacha, tafadhali sana. Double M walinyosha mikono kama mwendo wa mateka mmoja, kama twende. Imepigwa chini, Metacha ameogelea na kuona mshale unapita. Cheche hizi hapa, 1-1 on scoreboard. Roho muhimu sana Metacha hapo. Ditram Nchimbi, Adrian Duma, 1-1. Nchimbi William Lucian anamimina ndani kule, hakuna kitu. Ditram Nchimbi jaribio lake linakuwa Sabilo le 6 to Sabilo, 6 to Sabilo alijaribu kucheza mpira ule ukashindwa kwenda ndani ya kimia. Anamwachia Sadni, anapaka paka rangi ya kijani na njano pale, kataliwa. 6 to Sabilo anamwekea Duma Ditram Nchimbi, mchezaji mwenye kasi, akamwambia nipe hapo katika nafasi ile. Marcel Kaheza na control Kaheza, ukisikia danger ya hatari ndo hii. Aliwekewa ile Marcel Bonaventure Kaheza, Kapoteza balance kiasi, akanyanyuka tena akaikevu ile kutafuta far post, lakini amepiga nje. Uwanja wa Uhuru, angalia kikoi hicho, vazi la Ijumaa. Na huyu ni David Molinga, alipita pale akaambiwa unakwenda wapi, ndenge nini, shida nini? Akatulizwa tu kuona mali imebaki, yeye ameenda. Chelewa kuchukua pale Molinga. Lamine Moro na Ditram Nchimbi Duma ni hatari kweli kweli. Yupo chini Ditram Adrian Nchimbi, ilikuwa one against one, yeye na Lamine Moro. Alianza alimpa mwili kiasi, Lamine akamwekea na yeye nzito nzito ile. Hiyo hapo alimpa mwili, Lamine akapoteza balance, akaambia kula hiyo kama kutamu chukua. Alimwekea ile kiwiko fulani hivi cha kuibia na mamu. Anamtafuta Juma, anakea Juma Abdul, Juma Balinya anamwekea Juma Abdul, anajaribu kuiweka ndani kule katika nafasi, Molinga kosa ile, David Molinga nje, mawe asalala. David Molinga poteza nafasi nzuri kweli kweli. Wananchi walikuwa wamenyanyuka na wamesha kaanga chips. Angalia Juma Abdul aliukosa pato, akajaribu kuunganisha ile semi volley kwa semi bending standard, lakini imekwenda juu sana ya lango kwenye crossbar, mtambao wa panya. Asalala anaachia pasi ile kwa Yasin Kaheza tena, Kaheza cheza Metacha Mnata double M. Ilikuwa Lucian Duma anaingia Hassan Maulid, ni free kick. Washaanza haraka. William Lucian weka ndani kule, mpira ule pale. Oh! Sabilo ile amekosa. Du! William Lucian, Lamine Moro alimsetia tu six Sabilo amepiga fyongo ile wa kushika kichwa tumbo, wanashangaa kulikoni tena vijana. Pembeni kwa Deus David Kaseke sasa katika nafasi. Kaseke anamwekea kwenye njia ile, weka na mcheza golikipa Mrisho Ngasa Halfan. Shuti limekwenda kuwa mboga tu kwa golikipa. Katika nafasi nyingine bado si ya Kongo hiyo. Jitu nene, jitu zito. Kaheza anamwekea katika njia ile Ditram Duma. Ditram! Wananchi korokoroni hapa. Wananchi wanabebwa kwenye defender ya polisi. Ni yule yule, mara hii ni banana chop, ndizi tamu kweli kweli. Juma Abdul Mnyamani kichwa chini akitafakari nini kimetokea hapa. Polisi Tanzania wanaweka mkongoto wa pili wakati utabasamu mwanana murua kutoka kwa IGP Simon Sirro, ambia yes, lile tabasamu la kikamanda lile ilikuwa ni fantastic touch. Angalia pasi mpenyezo, pasi sambusa, pasi marhaba, pasi ya salamu alaikum. Ditram Nchimbi akamchopu ile ndizi tamu aina kambani ile kule Mbeya inaitwa Metacha Medaka panzi tu, mpira ule ndani ya kimia, nyavu zinalia chwa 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 chwa. 2 kwa Polisi Tanzania, 2 kwa Polisi Tanzania. Wananchi wametekwa. IGP Anatabasamu, mguu pande kwata hiyo sasa napigwa. Oh, wap, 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 wap. Mbele tembea, wap, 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 wap. Polisi wanamkwara hao. Inapigwa mbele, tembea, nyuma, geuka. Kadi ya njano ile kwa Lamine Moro. Mfungaji wa mabao mawili Ditram Nchimbi anaifunga Yanga mara tatu msimu huu, moja katika mechi ya kirafiki pale Ushirika Moshi, hapa magoli mawili. Assist nzuri kweli kweli ile kwa Kakaheza, ina mimino ndani kule. Oh, yes! Unbelievable! Maridadi sana hii. What a hat-trick! Hat-trick! Ditram Adrian Nchimbi muuaji. Aka! Aka! Wametekwa wananchi hapa. Muuaji ni yule yule. Muuaji ni yule yule. Ditram Adrian Nchimbi, mchezaji wa kwanza msimu wa VPL. Mpigaji wa pasi ni Kaheza. What a header. Ameizungusha tu hivi. Metacha amejaribu kwenda double M. Ameenda tu kwamba bye bye mpira. Hat-trick ya kwanza inaandikwa ndani ya jiji la Dar es Salaam. Ditram Adrian Nchimbi anaingia kwenye kitabu cha rekodi. Metacha amekwenda kwenye nyavu kula, anashangaa ni mimi kweli? Hat-trick ya kwanza msimu huu inapigwa na Ditram Adrian Nchimbi katika nafasi ile, wananchi wanakomaa bado. Heka heka, David Molinga wapi? Kipenseli Balama Mapinduzi. David Molinga ndogo sana ile. Mwinyi Zahera haruhusiwi kwenda kule kwenye touchline, amefungiwa mechi tatu. Hii combination ya Kaheza na Ditram ni hatari. Walikutana wote kule Majimaji na walicheza pamoja kabla ya kila mtu kutimka. Angalia nafasi, Jomba alijaribu lakini wapi, ukamkuta David Molinga pato ngonyani. Juma Abdul anailazimisha na kataliwa. Ngasa Mrisho Alfan. Mwamuzi anasema Sixtus Sabilo amenawa. Bado ngoma ni nzito kweli kweli. David Molinga, oh my God, anaweka goli ndani ya kimia. David Molinga, huge disappointment. David Molinga anamwambia twende, bao la pili kwa Yanga, bao la pili kwa Yanga. Alikwenda David Molinga, mpira ule umeingia ndani ya kimia, ulikuwa tayari umeshavuka mstari ule. David Molinga Falcao 2. Scoreboard imeanza kunona kwa wananchi 2-3. Pembeni anajaribu, anaifinya mwenyewe Ngasa, anaichop ndani ile. Mwamuzi asema free kick. Ni free kick kwa wananchi Yanga.
Wananchi, tabasamu linaanza kuonekana. Pato Ngonyani anaonyeshwa kadi ya njano, yuko pale David Molinga. Acha tushuhudie, mwamuzi anasema piga. David Molinga! Falcao anaambia mimi ni David Molinga Falcao aliyekwambia chi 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 Chibonge hawezi kupiga free kick. Kamuulize tena, mambo ni makambo ya Salibye. David Molinga Falcao, what a free kick, what a goal! Ametandika bunduki ile, goalkeeper dive kuifuata, akaambia ukome, mimi ni Molinga. What a goal! Amenyumbuka na kupiga free kick far post. 3-3 on scoreboard. Peter Manyika anataka kujiua kwa raha. Burudani 3-3. Wananchi wanarejea na kurusha ngumi kwa polisi, hawaogopi polisi hapa. Andrew Marcel Kaheza, Hamza asema amesukuma pale. Faisal Salum anakataa kwamba hapana. Kadi ya njano kwa Faisal Salum Abdallah, alimsukuma Marcel Kaheza. Mwamuzi asema piga sasa Kaheza. Kaheza anaweka ndani kule, Metacha Mnata WM anacheza vizuri na kuanzisha kwa haraka, lakini Yasin Mustafa hapo ni Hassan wawili, Sheikh Hassan Mahassan, madereva wa Azam TV, na hao ni wananchi wanaamini bado nguvu wanayo. Kevin Patrick Yondan Cotton Juice. Peter Manyika akitoa maelekezo, kocha magolikipa. Watoto wametulia tuli, wametokea shule na kuingia uwanjani. Hii ndo tukio ambalo kwa ni goli la pili la David Molinga ambaye alikwenda kachumpa na kupiga kichwa, kipa akajaribu kucheza mpira ule. Mwamuzi msaidizi nambari 2 Joseph Komba akasema ushavuka goal line. Ikawa ni goli la pili la Yanga kabla Molinga hajasawazisha goli la tatu. Fanya yasiyostahili kufanya kwa timu yake. Abdulaziz Makame Bui alichezewa ndivyo sivyo. Juma Abdul Jafari Mnyamani Kipenseli. Mwamuzi anasema madaktari njoni haraka. Juma Abdul Jafari amecheza foul, mwamuzi asema elekezwe Polisi Tanzania. Mwinyi Zahera akiwa ametulia nje ya uwanja kabisa kule. Yasin amemchezea ndivyo sivyo Mrisho Ngasa.
Yasin Salum Mustafa. Na kwa namna kadi ya pili ya njano na nyekundu, ameonyeshwa kadi nyekundu. Alikuwa na kadi ya njano ya Yasin Mustafa. Polisi wako pungufu sasa. Juma Abdul Jafar anaweka ndani ikosa ile. Wako pungufu sasa. Mrisho Ngasa weka kona ndefu sana, limetoka yenyewe, goal kick. Kelvin Patrick Yondan, Yanga anatafuta nafasi. Juma Abdul Jafari Mnyamani, Hassan Maulid. Mwamuzi anasema elekezwe Yanga, analaumu kweli kweli. Kadi ya njano Kelvin Patrick Yondan. Baraka Majogoro kibizana pale, anaonywa Kelvin Patrick Yondan. Awali Hassan Maulid alikwenda kumkwatua Juma Abdul, mwamuzi kaipeta. Metacha Mnata WM Sonso. Mechi imemalizika sare ya 3-3. David Molinga akifunga mabao mawili na kuisaidia timu yake kupata alama moja. Wakati wa Selemani Abdallah Matola Veron anashangaa vipi tumeshindwa kupata alama tatu, tuliwatangulia Yanga mawili bana ya 3-1, lakini wamerudi mchezoni na kusawazisha, Ngasa akifunga goli moja, wakati Ditram Nchimbi amepiga hat-trick katika mchezo huu, ikiwa ni hat-trick ya kwanza msimu huu wa VPL. Wachezaji wanapongezana kwa fair play baada ya dakika 90 kumalizika. Duma huyu Ditram Adrian Nchimbi akiwa amefanya kazi kubwa akipiga mabao matatu peke yake leo. Wamefanya vyema na tayari yuko pale Ditram kuchukua mpira wake ule hat-trick. Anakabidhiwa mpira wake Ditram Adrian Nchimbi, mfungaji wa magoli matatu yote ya Polisi Tanzania. Hakika ni furaha kubwa kwake bila shaka, na tayari wameshakaa pale kwa ajili ya mahojiano na Sports Lady Team Zo Karugila.
Shukrani sana. Dakika 90 zimemalizika, timu zote zikigawana pointi moja moja baada ya timu zote kuruhusu nyavu mara tatu kutikisika. Na kwa hapa tayari ninaye kapteni Juma Abdul wa Young Africans, lakini naye Ditram Nchimbi ambaye yeye amepiga hat-trick na unaona tayari kaishapata mpira wake na kwenda kule nyumbani. Nianze na Ditram. Hongera sana kwa kupiga hat-trick, lakini umejisikiaje? Eleza furaha yako ya kupiga hat-trick.
Furaha, yani furaha lazima iwepo, yani nipo kwenye furaha fresh kwa sababu ni vitu ambavyo kila mmoja anatamani kufanya. Ni dream yangu moja ambayo nilikuwa naiota kila siku kwamba siku moja na mimi nifunge goli tatu. Kwa hiyo nahisi leo yani nipo kwenye
Unajisikiaje sasa kushinda tena kwa timu ambaye ni tuseme mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu na timu ambaye ni kongwe?
furaha, najisikia furaha, yani furaha, yani siwezi hata kuielezea ila niko happy sana.
Nini tatizo? Mnapata magoli mawili mbele lakini mnaruhusu tena magoli yote yanasawazisha. Tatizo liko wapi?
Shida ni labda ni concentration tu ya wachezaji, sababu mpira ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo wao walikosea tukapata magoli na sisi tumekosea wamepata magoli.
Kila la heri katika michezo inayofuata. Hayo yalikuwa ni Ditram Nchimbi ambaye yeye ameweza kupiga hat-trick katika mchezo wa leo, na hapa ni naye kapteni Juma Abdul. Vipi kwanza, kwa mara ya kwanza leo unaingia katika mchezo tangu msimu kuanza na zimekuwepo mechi za kimataifa, umeonaje mchezo wa leo?
Mchezo leo ulikuwa mchezo kama michezo mingine ya kawaida, lakini mimi nikiwa kama mchezaji kweli nilikuwa katika kipindi cha majeruhi, lakini mwalimu alikuwa ananipa muda ili niweze kufanya mazoezi ili niweze kuwa vizuri na performance iwe nzuri pamoja na wenzangu. Lakini hivi leo mwalimu ameweza kuniamini Kunipa nafasi na nimeweza kucheza, lakini si ikiwa kama kapteni wa timu na wachezaji kwa ujumla hatukufurahia matokeo ya leo. Nadhani hata wapenzi wetu mashabiki wa Yanga hawakufurahia matokeo ya leo, lakini nadhani mwalimu ameona makosa ambayo tulikuwa tumefanya, nadhani atafanyia kazi katika mchezo ambao tunaofuata Jumapili dhidi ya Coastal.
Imeonyesha baada ya kupata goli la kwanza kama mmerelax vile. Tatizo lilikuwa wapi, kwenye safu ya ushambuliaji au mpaka mnaruhusu magoli matatu kwenye timu kongwe kama ya kwenu, lakini ukiangalia na timu ambayo mnapambana nayo, timu ambayo imepanda ligi kuu?
Nadhani mimi kitu kimoja ambacho nikiwa kama mchezaji, nadhani mwalimu mambo ya ufundi yote mwenyewe nadhani anajua na ameona tatizo liko wapi. Ikiwa kama timu si kweli tulivyopata goli, timu naona kwanza ikawa imerelax. Lakini nadhani baadaye baada ya kipindi cha pili kuisha, tuliporudi half time, mwalimu ameenda ameongea matatizo ambayo yalikuwepo na tusiweze kulizika pindi ambapo tumeweza kupata goli. Lakini nadhani umeona mchezo jinsi ulivyo, jamaa wameweza kupata goli mbili za haraka haraka kipindi cha pili, lakini tukatulia na tumeweza kurudisha. Kikubwa zaidi ninachowaomba mashabiki wa Yanga wasikate tamaa. Unajua ligi bado, of course mwalimu anatengeneza timu mpya. Umeona? Kwa hiyo timu bado ile kuweza mwalimu kupata first 11 yake bado hajapata timu kabisa kamili. Kwa hiyo mimi naomba mashabiki wa Yanga wasikate tamaa, pamoja na viongozi tuwe kitu kimoja moja kwa moja. Nadhani huko mbele timu itaweza kufanya vizuri zaidi.
Kila Juma Abdul katika mechi nyingine ambazo zinafuatia, kama ambavyo unajua kwamba siku ya Jumapili watakuwa na mchezo mwingine dhidi ya Coastal Union. Ni kurudishe kwako Baraka Harrison Mpenja basi uweze kumalizia mtanange wa leo. Langu jina ni Sports Lady Timzo Karugira.
Pambano ndo hivyo, umeshamalizika mahojiano hayo. Mimi ni Baraka Mpenja. Yanga 3 Polisi Tanzania 3, mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania. Kwa heri.